Yes, bana, michezo hapa ndio mahala pake. Mimi naitwa Rama, niko na ndugu yangu Chisano JR na hapa anakwenda kutujuza kwenye taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni mara baada ya Simba Sports Club kucheza siku ya jana dhidi ya Fountain Gate, lakini pia Young Africans alicheza juzi dhidi ya Pamba Jiji kuondoka na ushindi wa goli 3. Timu zote mbili zimepata ushindi wa magoli 3. Kila mmoja ameweka rekodi yake kivyake vyake. Kaka, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Kwema?
Alhamdulillah.
Na kanzu imekaa mahala pake. Ni zile ambazo ukiweka maji yanapita yenyewe.
Kabisa kabisa.
Sawa, tuanzie hapa. Jana mchezo umeutizama Simba dhidi ya Fountain Gate. Kwako ulivyotizama Simba kwa tathmini fupi kwa mechi kadhaa za nyuma mpaka kufikia mchezo wa jana, unaiona Simba ambao bado inazidi kudevelop na kubadilika, ama unaona bado Simba wana safari kidogo ya kuitengeneza timu?
Safari ya kutengeneza timu bado wanayo. Mpira unajua sio kama chumvi. Chumvi unajua tukitia kwenye mboga inakolea hapo hapo. Sasa mpira iko tofauti.
Ndio.
Alafu unajua changamoto kubwa iliyopo sasa hivi ni kipindi ambacho kuna maingizo ya wachezaji wengi wapya. Kwa hivyo kuna kwanza timu kupata system ya kucheza iwe inatumika. Alafu kuna swala la wachezaji sasa kuadapt ile system. Changamoto iliyopo Simba, hakukuwa na system ambayo iko tayari kwa sasa kwamba wachezaji hii ndio system ya timu, kwa kila ukija unaikuta.
Naikuta.
Ni kwa sababu timu zetu zote hapa Tanzania hazina falsafa inayomuongoza mwalimu timu ni ya staili gani na wachezaji. Kwa sababu ukishakuwa na falsafa itakwambia usajili wa wachezaji wa aina gani, timu yako hiyo na kocha wa aina gani. Sasa isivyo bahati kwa timu zetu za Tanzania hapa hazina watu ambao wanafanya hiyo kazi.
Ndio.
Nimeona angalau msimu huu Yanga ameleta mkurugenzi wa ufundi ambaye yule ndo kazi yake sasa. Atatakiwa apewe insight na viongozi wa Yanga, alafu atengeneze falsafa ya club ambayo itaongoza Yanga wakati wote wakitaka kusajili, wanasajili wachezaji wa aina gani, wanasajili kocha wa aina gani.
Yes.
Sasa Simba kilichopo system haikuwepo, ilishavurugika kwa sababu si timu hazina falsafa.
Ndio.
Kwa kila mwalimu anayekuja anakuja na system yake ambayo anaamini na fit kwenye falsafa anachokiamini. Kwa hiyo mwalimu kaondoka Fadlu ambaye msimu uliopita ndio alikuwa anaitengeneza system ya timu. Na msimu huu mechi yake ya kwanza wakati anacheza kwenye Simba Day alisema msimu huu kipaumbele chake ni kuichezesha Simba kwenye mfumo wa 4-4-2 Diamond. Kwa hiyo pale kulikuwa kuna mtihani wa kwanza, ile system ingie kwa wachezaji waanze kuiadapt sasa.
Ndio.
Sasa yule kocha kaondoka. Wewe unaamini Hemed Morocco anaamini kwenye kile alichokuwa anakiamini Fadlu?
Itakuwa ni tofauti kidogo.
Ndio maana unamuona Mzamiru Yassin jana akacheza, kaanza kikosi cha kwanza. Ni kwa sababu mwalimu aliyekuja anaamini kwenye kitu kingine tofauti na cha Fadlu. Kwa hapo wachezaji wanaingia kwenye kipindi kingine cha kuadapt anachokitaka mwalimu huyu alokuja wa sasa wa muda. Kama atatokea ataendelea au ataleta mpya, maana akija yule mpya wanabadilisha, wanafunga yale makaunta buku, wanafungua upya makaunta buku mapya, wanaanza kuandika notes za mwalimu mpya.
Wanabadilisha tena.
Sasa hapo ndo changamoto ilipo. Kwa hiyo nafikiri kwa Simba kuna safari kidogo, isipokuwa viongozi wanatakiwa kuambia ukweli mashabiki kwamba timu iko kwenye ujenzi, lazima wawe wavumilivu. Mpira ni mchakato na huwezi kuuruka. Ukiuruka mchakato, timu haitoenda kwa muda mrefu, itaanguka. Na ndio maana leo unaona kwenye mataifa yaliyoendelea wenzetu klabu zina falsafa, kwa sababu walikubali waingie mchakato wa muda mrefu wa kutengeneza falsafa, ila walijua watakuja kula matunda yake baadaye. Kila kocha anayekuja ataambiwa bwana, sisi tunacheza hivi. Ndio maana leo Barca ukienda Barcelona kuanzia kwenye La Masia huko, falsafa yao ni tic-tac, passing game tu. Mpaka wanafuata timu kubwa. Kwa hiyo wakitaka kocha au wanataka kusajili wachezaji, wanawaleta wachezaji ambao wanaona wana uwezo wa kufiti kwenye mifumo yao. Lakini walijua wasingefanya vile, wasingekuwa na falsafa. Sasa hivi timu zingekuwa kila msimu basi inatafuta kocha mpya. Huyu kocha akifeli inabidi aje mwingine, aje mwingine. Sasa mpira huwezi kuwa hivyo. Kwa hiyo Simba wana hicho kipindi ambacho wanapitia cha mchakato, ambacho Yanga nao waliwahi kukipitia miaka 5 nyuma.
Yes.
Yanga ilikuwa mbovu, ilikuwa ya hovyo kweli kweli kwa namna ilivyokuwa inacheza, aina ya wachezaji waliokuwa inasajili wanakuja kucheza Yanga. Walipompata Nabi akauanza mchakato wa kuitengeneza system kuanzia nusu ya msimu alokuja mpaka unaisha ile msimu 2020-21.
Mpaka msimu
Baada ya pale akawa kashajua timu inahitaji vitu gani.
System yake inahitaji wachezaji wa aina gani? Akaletewa. Si yule Nabi ndo akaitengeneza Yanga
Yes, ikawa na mabadiliko makubwa
sana. Msimu wa kwanza, wa pili wakaenda mpaka fainali ya kombe la shirikisho.
ya shirikisho.
Hawa makocha walokuja baada ya Nabi wamekuja na system zao, ila walikuta tayari Yanga kuna system ipo.
Wanayo
Kwa mfano Miguel Gamondi alivyokuja Yanga yeye baada ya Nabi kuondoka, Gamondi alikuta system ya Yanga pale. Yeye akafanya adjustment ya vitu vichache tu. Yaani yeye adjustment alizofanya, sasa yeye akawa anaamua. Mwamnyeto utatakiwa ucheze hivi, Baka utatakiwa ucheze hivi, Jobu utatakiwa ucheze hivi, wewe muda nataka ucheze hivi. Lakini system ni ile ile.
ni ile ile.
Tofauti yao ni moja. Yanga ya Gamondi ilikuwa inapiga pasi mpaka golini na kufunga. Yanga ya Nabi ilikuwa inacheza kwenye transition. Yako anataka wachezaji wenye mabio. Ndio maana ulimuona Kisinda, Jesus Moloko waling'aa kwenye timu ya Nabi.
Yes, walikuwa wana
Kwa sababu yeye kwa mpira wake transition. Alivyoondoka Gamondi akaingia Sidramovic. Wale Yanga wenyewe wanakuambia mazoezini tulikuwa tunapata tunashangaa. Kocha alikuja pasi mbili tuko kwa wapinzani, ndo anachokitaka, ndo ile kajagusa achia twende kwao.
twende kwa
Ile system mpya timu ilikuwa inapata matokeo, lakini viongozi hii ni noma hii. Wachezaji waliadapt kwa haraka, lakini wanaona hii style tofauti. Kaondoka yule, akaja Miloud Hamdi.
Hamdi, yes.
Style yake ilikuwa lazima timu icheze, ndio inafika golini. Huyu alikuja sasa hivi Yanga anatengeneza system yake, sio kwamba kocha mbaya au mzuri, au ni mambo ambayo tutamhukumu baadaye. Sasa hivi bado mapema, anatengeneza system yake yeye, na ndio maana hata wachezaji ambao walikuwa wapate nafasi sasa hivi wanapata.
Anapata hiyo.
Sasa hivi ukafika stage hata mabeki ule hujui anaanza na nani na nani. Inawezekana kama Mwamnyeto na Baka au Mwamnyeto na Jobu. Huwezi jua. Kwenye midfield Aziz Andabwile ndo anapoa kisinia anasafisha yeye. Kwa hiyo hata Simba ndio wajue lazima upite kwenye mchakato kwanza. Itatumia muda gani inategemea na nyinyi mlivyojiandaa kuuendea ule mchakato. Kama mkiepuka janja janja usamjo samjo mnawahi kufika. Ila ukiwa kuna usamjo samjo mnachelewa, kwa sababu leo hii Simba shida iliyoko
Ndio.
kuna matabaka mawili ndani kwenye level ya uongozi, ambao kila uongozi unasajili wachezaji wake.
Kwamba wale wachezaji hata waliopo pale ni makundi mawili yani.
Sasa
So kwamba wanaposema kwamba Fadlu ndo alitumika kusajili wachezaji wale.
Fadlu katumika sawa, lakini hata yeye angekuwa hapa tungemuuliza, angekwambia kuna wachezaji wengine sikupendekeza mimi. Kuna usajili kama wadogo Morris Abraham ule wakina magoli ule.
Yes. Ndio wamemtaka yeye yule.
Sajili ambayo imeletwa na upande mwingine, na ndio sasa kinachobaki inabidi wakaa kwenye vikao wazodoane. Ule usajili mlifanya nyinyi, ule wa kwetu sisi, ule mpanzo wa kwetu sisi. Tulimleta sisi, mwachezaji tunaleta sisi.
Wanakuwa ni wazuri.
Sasa timu haiwezi kwenda hivyo. Timu inatakiwa watu wawe na sauti maana yake interest za kwanza pale zitakuwa za klabu.
Moja.
Ila ukishaona kuna matabaka, hawa watu wanachogombania ni kila mmoja ana interest zake kwenye timu.
Jana tumeuangalia mchezo Simba dhidi ya Fountain. Kiwango cha Jonathan Sowah kama forward ambaye wengi walimtarajia kwa makubwa. Umekiona jamaa alipata nafasi pia ya kwanza, japokuwa alipata nafasi pia ya kushinda goli moja.
Na mimi I feel sorry for him. Na sasa nimpe pole kwa sababu Sowah ni mchezaji mzuri sana. Sana. Ila jana alikuwa riski hapati. Alikuwa aletewi mipira.
Nafasi hakuna.
Wewe ni atajie nafasi ngapi jana Sowah akatengenezewa akapikiwa vile kama anavyopikiwa Dube anakosa mwenyewe. Sowah ipi ngapi kapasiwa jana bwana, Sowah kafunge? Hapana. Hata ile goli alofunga Sowah ni kwa sababu yeye ana uwezo wake binafsi. Yaani namna alivyotani na nini mpaka kupiga ni uwezo wake yeye. Lakini anapitia wakati mgumu kwa sababu timu aliyopo inatengenezwa. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu vingi wanapishana. Jana mimi kuna muda nilikuwa naangalia mechi. Pasi zimeenda pembeni kule.
Ndio.
So anawahi kuingia ndani, anajua itapigwa cross.
Hivi.
Alafu ipigwe cross zinapigwa square pass hapa. Jamaa ina machini ana mind atafanyaje? Kwa hiyo mimi nachomuonea huruma, Sowah yuko kwenye kipindi kigumu na ni kipindi ambacho sasa lazima timu ipitie ndio itengenezwe. Yeye anaweza kuwa sehemu ya historia ya hiyo system itakayotengenezwa ya Simba namna gani itacheza. Lakini so far mimi kwangu yeye ni mshambuliaji, tena ni Sowah nisamee, sio mshambuliaji. Yeye ni mfungaji.
Mfungaji.
Kuna washambuliaji wengi ila wafungaji wachache.
Kwamba ukisema mshambuliaji mfungaji maana yake ni ipi?
So washambuliaji, si kila timu lazima mnakuwa na striker. Kwani kila striker anafunga? Striker mwingine Bobby Shit anaweza akapoa namba anacheza, akifika golini mara akapiga nje, uwezo wake mdogo. Hana consistency. So ana consistency ya kufunga. She mimi nakuhakikishia, so akipata watu pale wakawa wanamwekea kwenye njia, so atakuwa anafunga.
Kwa kama Soa angekuwa anapata nafasi anazowekewa Dube.
Zile anafunga. Sababu ile kasha prove she, yani afunga akiwa na viungo wa Singida wale, ashindwa kufunga akiwa na kina Pacome. Angekuwa nao pale kina Pacome ndo anamsetia. Lazima afunge. Kwa hata wale kina Ahoua, haiwezekani ule Soa eti alikuwa anapikiwa magoli kule, watu wanamtengenezea nafasi. Singida aje kushindwa Simba, kuna Mpanzu.
Ni kwamba kuna ubinafsi ama shida kubwa ni nini?
Bado hawajajuana, bado mapema sana. Sasa hivi unaweza ukamlaumu mtu lakini bado mapema. Unajua kwenye system unategemea uwezo wa mchezaji mmoja mmoja na wacheze collective as a team. Sasa hapa kwenye kucheza collective as a team hapo ndo kuna shida. Kwa sababu uwezo wa mchezaji mmoja mmoja tunaujua, tunajua Mpanzu ukimpa ana uwezo wa kudribble hata watu wawili hapo. Tunajua huyo wao uwezo wake ni hivi. Lakini tunataka sasa huo uwezo wao uchanganye uingie collective as a team. Ndio tupate system sasa. Tutumie uwezo wa mchezaji mmoja mmoja kuiboresha system ya timu kucheza. Hapo ndo kuna changamoto. Kwa hiyo wala sio tatizo la kwake yeye, sio tatizo la wachezaji wa Simba. Ni kipindi tu ambacho lazima mpitie, mtengeneze system, maisha yaendelee.
Umemtizama Nabi Kamara. Nabi kuna mechi nyingine anatumika kama fullback, lakini kuna mechi zingine anatumika eneo la juu kwenye kuchezesha. Wewe ukimtizama Nabi Kamara unadhani sehemu gani ambayo moja kwa
Mzee, swali lako liko very tactical, kwa sababu mpira wa sasa umebadilisha baadhi ya vitu. Mimi binafsi kwenye mpira wa sasa siamini kama timu inakuwa na kikosi cha kwanza.
kikosi cha kwanza kwamba hakuna first 11?
Hakuna hiyo baba, mpira wa sasa. Utawapanga sasa hivi kwenye mechi ya leo dhidi ya klabu A, sio lazima upange kikosi hicho hicho dhidi ya na timu B unacheza nao mechi ijayo.
Lakini kuna wale wachezaji ambao lazima wawepo.
Kwenye kila timu kuna wale tunawaita regular starters. Regular starters ni wachezaji ambao mara nyingi hata kikosi kipanguliwe vipi, wao lazima uwaone. Si ndio? Ndio kama leo hii uende Simba, Musa Pimpin Kamara, Rushine Deroki, Shomari Kapombe, wakina Kagoma hawa, Mpanzu au wale ni regular starter kwenye timu.
Regular start.
Yanga huku ukienda kuna kipa Jobu na Baka ndo alikuwa regular starter wa kikosi. Mudathiri alikuwa regular starter wa kikosi, Pacome, Dube, lakini hao Max, lakini hao sasa hivi sio wote regular starter. Kwa mfano mabeki wakati hapa hawajulikani nani anacheza nani anakaa benchi.
Na hata katikati pia naona Mudathiri Abuya.
Mudathiri naye hakuna garantie na Duke Abuya kwamba lazima wataanza pamoja. Kwa hiyo kwangu mimi ndio nakwambia kwenye mpira hakuna kikosi cha kwanza kwamba hichi ndio kikosi chetu. Kila mpira wa sasa unasema utapanga kikosi kulingana na ulivyomsoma mpinzani wako, ukamjua ana ubora wapi na udhaifu wake ni upi. Sasa unaangalia kwenye kikosi chako kwa sifa za ile timu ninayoenda kucheza nayo mechi ijayo, wana ubora hapa, wana udhaifu hapa, ninahitaji wachezaji wa aina gani? Taarifa hizo, data, takwimu ndo zinakupa wewe mwalimu nguvu ya kuchagua wachezaji wa kwenda kuicheza ile mechi inayokuja, kwamba utatakiwa umchezeshe fulani kutokana na mpinzani ulivyomsoma ana timu ya aina gani. Leo hii wewe haiwezekani unacheza na timu nzuri kwenye kushambulia, alafu unategemea ukajaze nayo washambuliaji wengi, alafu ile timu imekuzidi ubora. Wewe unachotakiwa uongeze namba ya viungo wanaoweza kukaba, upunguze namba ya washambuliaji.
Washambuliaji.
Maana ushabadili kikosi chako hapo. Kwa hata Nabi Kamara ni mchezaji ambaye kwangu mimi namuona makocha wa Simba watakuwa na nafasi ya kuamua acheze wapi kulingana na aina mpinzani wanayokutana naye.
Mpinzani anakutana naye.
Basi. Kwa hiyo kwa mfano jana Simba walikuwa wanamhitaji box to box. Alikuwepo Mzamiru Yassin. Walikuwa wanahitaji mtu ambaye atakaa chini hapa aisaidie defense kwenye kukaba. Walipoangalia wana box to box Mzamiru. Chini hapa tabia Kagoma. Hizi ndio mechi zake anawajua. Sasa huku namba 3 inabidi tupate mtu ambaye ana uwezo wa kuiconnect timu kutokea kwenye eneo la ulinzi kuja kwenye eneo la kiungo kwa kutokea pembeni. Ndio maana unakuta kuna mafullback wengine huwa wanaitwa inverted, wanaingia ndani.
Wengine ndo kama hao wana overlap wanaenda juu kushambulia. Kwa hiyo wewe kama mwalimu unaangalia kwa hii timu unaweza nao unahitaji kuwa na nguvu kwenye eneo la kiungo. Lakini sitaki kumweka mtu pale kiungo pase. Natengeneza namba 2 au namba 3 ambaye najua atakuwa na uwezo wa kuconnect na midfielder ili apate njia ya kwenda kushambulia. Tuongeze idadi ya washambuliaji. Ndio kinachotokea kwa Nabi Kamara. Kwa hiyo mimi naona atumike popote ambapo kocha kwa wakati huo ataona anamhitaji Nabi Kamara kwa sababu kuna wapinzani wanacheza hivi na yeye anataka acheze nao.
Kutokana na mpinzani. Tumzungumzie kidogo bwana mdogo pia Morris Abraham ambaye jana naona baada ya mechi wengi walikuwa wakizungumza kwamba huenda pia akipewa nafasi mara kwa mara akiwa anaanza likawa ni za ubora zaidi. Kwako wewe Morris Abraham umtizama kwa namna hiyo ama naona maono yako tofauti?
Mimi mwenyewe naamini Morris Abraham anahitaji muda na nafasi. Yaani muda anahitaji apate dakika chache kwa sasa, kwa sababu timu iko kwenye pressure, inahitaji matokeo, na kwa umri wake huwezi kumwamini moja kwa moja tu ghafla ukasema wewe anaanza kila mechi. Badala yake mpe muda angalau dakika 10, dakika 7 awe anacheza, alafu mpe na nafasi sasa kwenye kikosi chako. Kila mechi awepo kwenye benchi. Awe anapata nafasi kwenye benchi lako, alafu anapata dakika chache, anapata muda wa kucheza. Kadri unavyompa dakika leo, ukimpa dakika 5, ukiona amecheza vizuri, kesho unamuongeza dakika 2, zinakuwa 7. Taratibu mpaka anakuja anaingia kikosi cha kwanza. Ndivyo ilivyotokea kwa Clement Mzize.
Yes, nakumbuka.
Mzize alikuwa anaanza, anatokea benchi, anapata dakika chache. Watu wanaona improvement. Siku moja wakampa kipindi kimoja acheze cha kwanza. Akauasha, akaona ngoja tumuongezee dakika. Baadaye huyo akapenya akawa mchezaji anayeanza au anamaliza. Kwa hiyo lazima kwa wachezaji ndio inavyokuwa. Hata Morris Abraham mimi naamini ana talanta kubwa, kipaji chake kikubwa. Isipokuwa anahitaji muda na nafasi. Akishaaminiwa kwenye hayo, tunaweza kumuona Morris Abraham anaingia kikosi cha kwanza cha Simba.
Sasa tuhame hapo kidogo kwa upande wa Simba. Tumalize kwa kuzungumzia kidogo kuhusiana na Young Africans. Baada ya mchezo wao mengi yalizungumzwa kwamba wanacheza vibaya, lakini ukichelea sawa, kweli wanacheza vibaya, lakini wengi waliegemea kwa upande wa kocha wakisema hawaelewi namna ambavyo anachezesha timu.
Vibaya. Ndio.
Mimi nahitaji tumzungumzie kocha wa Yanga Bwana Romain Folz, jinsi ambavyo anaichezesha timu yake, unaona kabisa huyu kocha atatoboa hata Septemba ngapi kutokana na falsafa za timu zetu, lakini pia hata mpira ambao anacheza ataipa mafanikio Young Africans kwa upande wa ndani na nje.
Unajua changamoto ya mashabiki wa Yanga ni moja. Changamoto ya mashabiki wa Yanga wanachokosea ni kwamba mashabiki wa Yanga wanamfananisha Romain Folz na Yanga yake hii, wanafananisha na Yanga zilizopita za kina Miloud Hamdi, kina Gamondi, kina Said Ramovic. Lakini wanatakiwa wajue Romain Folz ana staili yake ya kucheza ambayo anaiamini.
Lakini wewe ulikiri anacheza vibaya kweli.
Ndio nitakwambia kwa nini anacheza vibaya. Anacheza vibaya kwa sababu wachezaji bado hawajaadapt kwenye kile anachokitaka. Ni mapema sana sasa hivi system mpya imeingia kwenye timu na wachezaji wakaweza kuadapt kila kitu. Uongo, sio kweli. Wako baadhi ya wachezaji wachache wanaweza wakaadapt, ila huwezi kujisifu sasa timu yangu imejipata, waanze kwenye system unayotaka. Kama wanaoweza kufanya hivyo ni wachezaji wawili au watatu. Watakuwa useme hivyo, at least una wachezaji zaidi ya 11, wachezaji 14, 15 wana uwezo wa kucheza kwenye kile unachokitaka mwalimu. Pale ndo unaweza ukajinasibu ukasema nina system nzuri ya kucheza. Kwa hiyo leo hii mimi nikikwambia Yanga inacheza vibaya nitakupa sababu. Sababu namba moja ndio hiyo, mwalimu bado ni mapema sana kumhukumu, anahitaji muda wa kuitengeneza system yake. Kile ni kitu kipya anakiingiza. Halafu sababu ya pili, Yanga juzi mimi kipindi cha kwanza mechi yao dhidi ya Pamba walicheza vibaya kwa sababu walikuwa wanacheza kuna distance kubwa.
Pamba Jiji, yes.
Yaani ulipo wewe let's say ulipo wewe Mudathir na alipo Ecua kuna umbali mkubwa zaidi hata mita 4 hapa. Au kwenye midfield pale sehemu aliyoko kiungo mkabaji na kiungo anayecheza juu yake, distance kubwa. Sasa tunasema ile ni mbaya kwa sababu kukiwa kuna umbali mrefu wa nyinyi mita 4 mita 5 ndo mmekaa hapo, afu wote timu moja mnataka kucheza, mna mpira, ni rahisi maadui wenu kuingilia katikati yenu pale wakaintercept pasi zenu kwa sababu kuna distance kubwa. Na Yanga amecheza dhidi ya Pamba kipindi cha kwanza ndo walikuwa wakivuka tu katikati ya uwanja, hata pasi 7 hazifiki, mpira umepotea.
Wanapoteza
Kwa nini? Kwa sababu wachezaji kule wako scattered.
Wako mbalimbali sana. Pep Guardiola siku moja aliulizwa kwa nini unapenda kucheza pasi fupi fupi. Akasema na uhakika nazo, yani mita moja mmekaa mita moja wewe na mwenzako mita mbili. Pasi pale kufika ni rahisi, ni ngumu mtu kuintercept. Lakini sio hivyo, tukitokea mmeupoteza pale mpira, si mko karibu, mna uwezo wa kufanya counter pressing. Counter pressing maana yake mnaupoteza mpira na pale pale hamwaendi kupaki basi, pale pale mnaanza kuchaji kuutafuta. Sasa hamwezi kukifanya hicho kitu kama mko scattered, mko mbalimbali. Pressing yenyewe inahitaji watu mjiorganize ndio mfanye pressing. Ndio maana kwenye mpira sio kila muda utaona timu ina press. Lazima wajiorganize alafu ndio wanafanya pressing. Kwa hiyo kwa timu kama Yanga, wachezaji wanapokuwa wako mbalimbali, hasara mojawapo timu ikiwa na mpira ni ngumu pasi kufika kwa mtu aliyekusudiwa kwa urahisi. Mara nyingi watu wanaweza kustibua. Hasara ya kucheza mkiwa mko mbalimbali halafu hamna mpira ni ngumu kuorganize counter pressing, cha kwanza. Cha pili ni ngumu wewe kuzuia transition ya wapinzani wako. Mkiwa karibu ni rahisi kujiorganize, mkakaa kwenye shape mkakaba, ila mkiwa mko scattered ngumu kujiorganize kurudi kwenye shape nzuri ya kuzuia quick transition.
Inakuwa ngumu kidogo.
Kwa hiyo hiyo kwangu mimi ni hasara. Ndio maana nasema Yanga haichezi vizuri kwa sasa, kwa sababu Yanga zilizopita zilicheza kwenye system ambayo wachezaji walikuwa washaweza kuiadapt mifumo. Yanga walikuwa wanakupush huku pembeni, wanakupush hapa katikati, kwa sababu walikuwa wanajua wana uwezo wa kucheza pasi karibu karibu, na kama wanao uwezo na ndio mahitaji ya system yao, maanake lazima wao ndio wawe karibu wa overload. Kwa hiyo kwenye eneo moja watakaa watu wanne dhidi ya wachezaji wako watatu au wawili. Wanatengeneza hizo overload ili waweze kucheza pasi zao fupi haraka, timu itembee. Lakini ukiangalia kwa sasa hicho kitu hakipo. Kwa hiyo mashabiki wabidi wamvumilie kocha wao, ni mpya, ila wasimfananishe system yake ya kucheza na makocha waliopita.
Sawa bana, mimi nimemaliza, lakini director kanikumbuka pamoja ya swali kwamba jana tumemtizama Suleiman Matola kama kocha wa Simba katika ule mchezo, lakini hapo nyuma pia kuna baadhi ya wengi walikuwa wakizungumza kwamba Matola yuko pale kwa muda mrefu na amekuwa akikutana na makocha wengi ambao ni wazuri wakikocha Simba ya miaka 4 pia alikuwepo. Vipi kwa kiwango cha jana, Simba wasihangaike kuingia sokoni kutafuta makocha wengine, wampe Matola moja kwa moja timu?
Hata leo nataka nikupeni siri moja.
Ndio.
Tena bora umeniuliza hilo swali. Wewe, Yanga na Simba hawaleti makocha wa kigeni ili washinde ligi. Wala wanaletwa kwa sababu ya mechi za kimataifa. Mechi za ligi, ubingwa wa ligi ya ndani hapa. Viongozi wa Yanga na Simba wanajua wataushindaje ule ubingwa.
Wanafahamu namna
Wao wana njia zao. Wana namna wanajua kuna usamjo samjo wao wanaofanya wanashinda ubingwa wa ligi. Ukiona ndio maana wao jiulize. Kocha analetwa hapa, anafukuzwa kwa sababu ya nini?
kama akafungwa na Yanga.
Kimataifa akashindwa kufanya vizuri, lazima afukuzwe.
Yes, kama hajafikisha kwenye zile hatua ambazo wanazihitaji.
Lazima kuondoka kwake na kwa lazima. Ila eti ndani ubingwa wa ligi, wala sio shida. Kwa sababu viongozi wa Yanga na Simba wao wanaamini kuna namna wanajua huwa wanafanya nini ili washinde ligi. Ila kule sasa nje wanajua kule wao bado ni wadogo.
Wanaelewa. Kwa lazima utafute kocha mzuri.
Sinema kule hawezi kuzitengeneza. Wanaomba tutafute kocha mwenye uzoefu na mashindano ya nje. Ndio maana unawaona wanaleta makocha wa kigeni. She, asikudanganye mtu. Hawezi Tanzania hii wewe ukaleta kocha mzungu eti hajashinda ubingwa wa ligi. Wakati Matola anajua ligi vizuri kuliko yule mzungu. Pale analetwa mzungu kwa sababu mechi za nje. Mzungu tupe mipango tukamfungia hali. Ila so tushinde mechi na Mtibwa sijui maji maji. Hizo wanajua wanashindaje.
Kwa hiyo ndio maana hata Matola pale yupo, lakini ni kwa ajili ya kucontrol soka la ndani.
She. Hiyo ya ndani. Wewe ulimuona Medi Morocco kakaa pale jana kwenye bench.
Hapana.
Kwa nini unafikiri? Huyu Emedi kacheza mechi nyingi za kimataifa na timu ya taifa. Kwa hiyo mechi za kimataifa tukimpa atatusaidia, ana experience. Sasa timu ya taifa hapa Taifa Stars na mataifa mengine. Ila huyu Tola Boy acha atushikie hapa kijiti chetu. Tumweke, lakini sisi tunajua tunafanyaje ligi tushinde. Yaani asikudanganye mtu. Wewe ngulize kitu.
Ndio.
Wewe unafikiri kwa nini Azam anakwama?
Azam.
Azam anakwama kwa sababu hajapata krimu ya hao makocha wa ndani sasa hivi.
Kwamba hajapata mtu ambaye anaweza kaikontrol vizuri ligi ya Tanzania.
Kaishajua Azam ligi ya Tanzania ushindi ukiwa na kocha mzuri she. Ligi ya Tanzania unashinda ukiwa na mipango mizuri. Kule ndani hiyo ni kumalizia tu. Lakini wanajua kabisa ligi ya ndani Kushinda hakuna cha kocha mzungu wala kocha Mwarabu. Hawa Waarabu na wazungu tunawataka kwa ajili ya mechi za kimataifa. Tuna wenyewe wanaamini wale wana mentality, wana uzoefu, mentality zao zinajua kucheza mechi kubwa na nini, mbinu wanazo nyingi. Lakini eti uniambia anaitwa mzungu hapa hajashinda ligi? Subutu. Kwani kwa Yanga ile hata ukipewa uwe kocha si unawapanga tu wale. Kwa nafikiri hawajui kucheza kina Pacome. Shida inayokuja ni kule nje sasa.
Utatoboa?
Kule unakutana Ahli wana kocha kweli. Mamelodi wana Rulani Mokwena alikuwa anakaa kwenye benchi kipindi kile Yanga wanacheza na Mamelodi. Wewe unakutana na timu kwenye benchi huko Marcel Koller, huku yuko Florent Ibenge. Wewe unataka uje ulete kocha wako wa Manzese ndo akawafunge wale? Uongo, wale wameshapata exposure kubwa, wanajua sana mpira wa Afrika, wanajua wewe pale unahitaji kocha wa kigeni na wewe akashindane nao wale. Na ndio maana Ahli wamemfukuza kocha Marcel Koller baada ya kutolewa kwenye nusu fainali ya ligi ya mabingwa Afrika. Kile ndio kilichomfukuzisha. Kwa sababu wale anajua ligi sisi tunashinda, si huwa tunajua tunashinda.
Kumbe tunabeba tu kwa namna yote.
Sisi huku nje, kwa nini umekosa? Na imagine yule Marcel Koller akawapa ile taji mara mbili nafikiri mfululizo. Lakini wamemnyoa. Sisi tumekuleta hapo tupe hiki. Hivi vya nani sisi tunajua. Afrika wanajua Afrika. Afrika kugumshe.
Bana
Afrika kinachowasumbua watu kichwa ni ligi ya nje, ligi ya mabingwa, kombe la shirikisho, ila sio ligi ya ndani.
ligi ya mabingwa
Hasa ukija hapa Tanzania, wewe Yanga na Simba wanajua mechi za ndani wanashindaje. Na ndio maana kuna muda huwa wanaamini wao ndo wanaifanya timu ishinde na sio kocha. Ila ukiwapeleka nje ndo wanainama chini hivi. Kwa hiyo tulete kocha hapa.
wanateseka.
Ila hapa ndani we subutu. Yanga na Simba waleti kocha kwa sababu ya mechi hizi. Hizi wanajua kuna mtu atazicheza, tunajua namna ya kuzicheza. Ila zile za nje hatujui, zile hapana.
Hatuwezi kutoboa zile.
Zile hatutoboi. Tutafuteni watu wa mpira zile. Ila hizi za ndani, hizi hatuhitaji watu wa mpira hizi.
Hizi
Ile tunawaweka mbele tu watu wa mpira kama Gelesha. Ila sisi tunajua tunashindaje.
tunashindaje? Kaka, shukrani sana.
Poa poa.